Hali ya nchi yetu kwa jumla ni shwari, shwari sana. Changamoto ndogo ndogo zipo, ikiwa ni pamoja na udhalilishaji na madawa ya kulevya. Niwahakikishie Watanzania, huwa nikisema huwa namaanisha, kama viashiria vya ugaidi viliona joto la jiwe, kama ujambazi waliona joto la jiwe, niwaombe sana Watanzania wanielewe. Tunaposema dawa ya kulevya waache, naomba waache, na hasa mapapa, naomba waache. Kama wanapenda maisha yao, naomba waache. Sheria zipo, tutatumia sheria. Fedha ni tamu kwao, utajiri kwao ni muhimu sana, lakini si vyombo vya ulinzi na usalama hatuwezi kuona kikundi cha watu wachache wakatumia fursa kujitajirisha kwa ajili ya kuumiza Watanzania. Lakini udhalilishaji umeonekana kama ni culture fulani, ni tabia fulani ambayo tumekuwa na muhali. Mimi niwahakikishie Watanzania mnaonisikiliza, itafika mwisho. Itafika mwisho. Ninasema hili nikiwa na maana vyombo vya dola vipo, mahakama ipo, ofisi ya DPP iko. Tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa. Ni aibu sana simamia sheria alafu unakuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria. Kwa vile tupo kwa mujibu wa sheria, tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa sheria. Tusimuonee Mtanzania kwa maslahi yetu binafsi. Tuwatendee haki wa Tanzania. Narudia, tuwatendee haki wa Tanzania. Lakini wale ambao si wazalendo wa nchi hii, wale wanataka kuleta uvunjifu wa amani katika nchi hii, tuwashughulikie vizuri kwa mujibu wa sheria. Nendeni kakitendee haki cheo mlichopata sasa. Cheo ulichokipata ukukipata kwa kupewa tu. Na hata hawa nawapaga nawapo cheo ni lazima aende kwenye suruba kwanza. Awe? Lakini jana wakati najiandaa kuja hapa pia ametoa ajira ya takriban askari wapya 3,000 na kitu. Si jambo dogo. Manake takriban miaka 5 tulipata ajira ya watu 800, tunafikiri vijana 800, miaka 5. Lakini sasa tumepata ajira ya zaidi ya 3,200 na kitu. Naomba tumpashie pia Mheshimiwa Rais
kwamba mmeshapashishwa na vyeo mshavalishwa, tukahubiri makosa kwa mujibu wa sheria. Twende tukawe vinara, twendako twende kung'ara, mara ikaruka sura meja mkajapatiwa. Hapa mukifika huko akili yako utokako, ukiache huko huko kwamba kwa kuzani kuwa kwa kuwa chooni nimeteseka na cheo nimesumbuka, nyumbani nikifika watu watanitambua. Hilo sio jambo jema wala si jambo la heshima, na katika umma mtu ukiaminiwa lazima ushuke chini kwa wananchi, lakini kafanye kazi vituoni, ndivyo mnavyotakiwa. Mukafanye bila kero, mukaondoe migogoro, mumsaidia Afande Sirro kwa kutokana na kuwa usingizi halali vizuri kwa kufikiria askari na matendo mbalimbali yaliyopo Tanzania.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Zote zinapatikana ndani. Na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.